Yaani kaka, wanawake ni hatari sana. Nimejenga nyumba zangu 5, nikasema mambo ya kupigiwa simu mara karo za watoto mara nini sitaki. Nikaamua mke wangu awe anakusanya kodi. Tembelea nyumba zote, chukua majina ya wapangaji wote, kisha kusanya kodi. Zoezi hili limefanyika vizuri. Sasa mke wangu anakusanya kodi, huku pesa hizo pia zikitumika katika matumizi mengine ya familia hapo hapo nyumbani. Msikilizaji wangu, jamaa wawili wanaume wanatembea barabarani kwa miguu wakitoka kazini, huku wakiongelea juu ya maisha ya familia na changamoto zake. Jamaa aliyeshika usukani wa mazungumzo akasema, jamaa huyu mwenye nyumba zake 5 siku kaishiwa pesa, hana kitu. Akapiga simu kwa mkewe akimwambia, mke wangu, leo sina pesa na sijakula tangu asubuhi. Hapa nimerudi nyumbani, naomba niingizie 100,000, nitairejesha. Yule mama akajibu sawa. Sasa kumbe wakati simu hii inaongea ilikuwa katika sauti ya juu wa mtoto wao wa kiume wa mwisho mwenye umri kati ya miaka 12 na 13 akasema, mama, hiyo pesa yako baba hairudishi. Huyu baba hakuweza kuyasikia vizuri maneno ya mwanawe, lakini mama ama mtu aliyekuwa jirani alisikia. Kisha kamtaja jina mtoto wake, alafu akamwambia mumewe, unasikia mwanao hapa anasema mama, hiyo pesa yako haitorudi. Huyu baba akacheka moyoni, kisha kukaa zake kimya, huku akitafakari, kumbe kutoa ridhaa ya huyu mama akusanye kodi, mwanangu ananiona mie lofa. Kumbuka jamaa hao wawili wapo njiani, wanatoka kazini, wanaongea juu ya changamoto za maisha ya ndoa. Jamaa wa pili akasema, mbona hilo dogo, sasa ngoja nikusimulie kisa hiki. Kuna jamaa yangu mmoja anafanya kazi ya kuunganisha internet katika taasisi. Ana kampuni yake inayofanya kazi hizo. Akapata kazi nzuri, wakaifanya mpaka wanamaliza. Alibaki na shilingi milioni 16. Sasa akazichukua zile pesa akamwambia mke wake, naomba tunza hizi fedha hapa katika biashara yako, lakini punde nitakapozihitaji unipe. Mimi ngoja niendelee na kazi. Huyu jamaa akaacha furushi hilo la shilingi milioni 16 na kuondoka zake. Jamaa akafanya kazi kama kwa muda wa miezi 6 hivi, kazi ikakamilika. Na jamaa wengine wakaipenda kazi yao, akapata mkataba mwingine kama ule wa awali, lakini akaambiwa aanze kazi, akishaanza ndipo ataandikiwa madai yake. Kweli akawachukua vijana wake wakaikagua kazi hii, kesho yake waanze. Jioni yake kwa mkewe akasema, mke wangu, naomba zile fedha nikalipie vifaa, nimepata kazi nyingine. Lo salale. Huyu mwanamke akasema yeye hana hata shilingi moja. Jamaa akapigwa na butwaa. Hapo hapo akaamua mkewe afunge duka na arudi kwao mara moja. Kweli huyo mwanamke akafunga duka na kuondoka zake kwao. Jamaa akarudi kwa baniani, akakopa vifaa na kupewa, kisha kuendelea na kazi.
Mume wangu tulivyopendana, hatukufahamishana watu wala hatukutiliana mkataba, ni sisi wenyewe tumeamua tufunge ndoa. Tumefunga ndoa nyumbani kwetu, imeingia. Bahati mbaya Mungu hakutujalia kupata mali, unanikashifu kama sina kwetu Bwana, sikukulazimisha unioe, hiyo nishani yake Mola. Unanikashifu kama sina kwetu Bwana, sikukulazimisha unioe, hiyo nishani yake Mola. Mfalme waniliza na kunyanyasa mbele za watu.
Falme wa nini zae?
Maneno mengi kuropoka,
Falme wa nini zae?
Najuta moyoni.
Falme wa nini zae?
Leo nambia nende kwetu,
Falme wa nini zae?
Maneno mengi kuropoka,
Falme wa nini zae?
Kupeleka.
Falme wa nini zae?
Leo nambia nende kwetu,
Falme wa nini zae?
Maneno mengi kuropoka,
Falme wa nini zae?
Kupeleka.
Falme wa nini zae?
Msikilizaji wangu, kumbe kule ukweni huyu mkewe wakati anaondoka alikuwa na ujauzito. Wakati kazi ya kufunga intaneti ya pili ndio inaendelea, anakutana na huyu ndugu anayemsimulia na kumweleza vituko vya mkewe. Jamaa akasema, kama unampenda mkeo na mimba kama ni yako, mrudishe uishi naye, lakini kwenye biashara na fedha usimhusishe kabisa ili kuepuka migogoro. Kweli jamaa alifanya hivyo. Msikilizaji wangu, kumbuka hawa jamaa wawili wanatembea majira ya jioni, wanarudi nyumbani kwa miguu wakitokea kazini, huku simulizi hizi za Bandika Bandua zikiendelea. Jamaa wa kwanza akasimulia kisa kingine. Nina kijana wangu namsomesha, sasa nimetafuta karo, nimelipa vizuri. Nikasema sasa nitafute pesa ya nauli na ya matumizi ili arejee shuleni. Hali ikawa mbaya, hivyo hadi unafika wakati wa kufungua shule sina pesa. Mama yake kila nilipomwambia mpe pesa ya nauli na matumizi, mama mtu akasema yeye hana. Baba mtu akasema basi mwanangu, subiri, kaa nyumbani hadi nitakapopata pesa. Mama alipoambiwa hilo akachanganyikiwa, akasema inakuwaje hivyo? Baba akajibu, kwa sasa sina pesa, lakini juma moja mbele nitapata. Kijana wangu nitampa fedha za nauli na atarejea shuleni. Mama akasema sawa, na mtoto akajibu sawa. Baada ya siku moja, kijana yule mwanafunzi akatuma ujumbe kwa baba yake akisema, baba, unajua simu yangu mbovu, ukizipata hizo fedha usitume katika simu yangu, mtumie mama. Baba yake akajibu sawa. Kweli baada ya siku mbili au tatu, kabla ya wiki haijakamilika, baba milango ikafunguka, akapata pesa akatuma kwa yule mama. Baba akauliza mtoto anaondoka lini? Mama mtu akajibu anaondoka kesho yake jioni.
yaani baada ya kupokea fedha. Baba akasema sawa, lakini kabla ya kuondoka shuleni mwambie mwanangu naomba niongee naye, maana nimepiga simu yake kijana hapatikani. Mama akajibu yupo mbali, nimemtuma kazi kidogo, akirudi ataongea na wewe. Siku hii ilipofika, mama kila alivyopigiwa simu hapokei na wala mtoto simu yake haikupatikana. Baba akafanya utafiti, alibaini kuwa mtoto yule alisharipoti shuleni na mama alimpa mtoto pesa siku ile ile. Baba huyu akawa anajiuliza, kwa nini hawakuniambia ukweli mapema? Mimi kama mzazi nijue na nisidanganywe. Hivi kama kijana akipata ajali njiani watasema nini?
Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Miezi mitatu ya majaribio tumebaki tunaulizana ndugu kwa ndugu, mtoto wa Kisukuma ulivyolelewa. Hata jirani zangu dirishani niliwasikia wakikusifu kwa ukarimu Stella. Kutokana na uwezo mwingi walionao wazazi wako, wengi wao huwa wangeringa. Hata jirani zangu dirishani niliwasikia wakikusifu kwa ukarimu Stella. Kutokana na uwezo mwingi walionao wazazi wako, wengi wao huwa wangeringa. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri Stella. Miezi mitatu ya majaribio, kalala na baki nikajiuliza, hata msai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza. Miezi mitatu ya majaribio, hata mama yangu amekusifia, hata ila bila nitawaeleza siku nitakayofika huko. Stella. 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 Sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri Stella. Miezi mitatu ya majaribio, kalala na baki ninajiuliza, hata msai nitamueleza siku nitakayofika Mwanza. Miezi mitatu ya majaribio, hata mama yangu amekusifia, hata ila bila nitawaeleza siku nitakayofika huko. Stella. Stella. Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini, my way. Nikupe nini, nasema cha kukupa sina, iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini, my way. Nikupe nini, Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane.
Kumbuka kisa hiki kinasimuliwa, hawa jamaa wanarejea nyumbani. Huyu jamaa mwingine kando akasema maneno haya: sisi kama wanaume tunapaswa kusomesha watoto wetu vizuri, watoto wapewe huduma zote, lakini baba mwenye akili usiweke akilini mwako kuwa ipo siku watoto wao au mama yao watakuja kusaidia. Hili la kusaidiwa, jitahidi kama una rasilimali zako, jitahidi uwe na rasilimali zako wewe mwenyewe ziwe zinakuingizia pesa. Hawa watoto kama Mungu akiwajalia wakiwa na moyo wa kukusaidia sawa, lakini kama hawatofanya hivyo, wewe usiumize kichwa, mshukuru Mungu tu. Wewe kama baba umetimiza wajibu wako.
No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart.
Kumbuka jamaa hao wawili wanarudi nyumbani kwao wakitoka kazini. Mara kila mmoja alifika kwake na kuingia katika mji wake.
huku wakiagana kuwa watakutana kesho yake kazini. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, tunza wanao lakini usitarajie wao msaada. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Not even time for birds to fly to southern sky. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, so oh, so new, to fill your heart like no three words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my